Na mimi nimekuja hapa kuchukua msaada wa chakula ile imeletwa hapa na serikali, lakini kwa upande wetu, upande wa majani chai iko chini sana kwa upande wa kupata chakula, kwa maana tumepanda majani chai mashamba yote ikaanjaza. Sasa hatulimi kitu kingine isipokuwa ni majani chai. Nimepata kikombe moja, lakini tangu asubuhi afadhali ningekuwa nyumbani. Mchele na hii ni kidogo sana.
Ajira. Hali sio mzuri, majani imekatwa na ndio inatupeanga kitu. Mahindi haijanini koma yote na maharagwe bado. Kwa mchele.
Nilikinywa miang'a. Nimepewa na nimengojea kidogo. Bado sijaandikwa na ninataka kuandikwa mwaka huu. Sijapata pesa ya wazee sababu sijaandikwa.
Wangu wa Muriithi, nimekuja huku sababu ya njaa, toanjiwezi na lakini hapa nimepatiwa kilo moja tu, kikombe kimoja, itawasimba hiyo kikombe. Sasa nataka serikali wa
Tuko na exercise ya kupeana chakula sababu mheshimiwa watu hiyo anasimamia wamelalamika sana kwa sababu kuko na kiangazi ilikuwa. For now sasa ni kuwapea chakula na hiyo ndio inaendelea.
David Kariuki, nimetoka kwa ofisi ya Mheshimiwa Njoki wa Gitari, na leo ni siku kubwa sana juu ndio wakati tunapeana mchele na mahindi juu watu wa huku wako na njaa sana. Tuko mahali kunaitwa Mugwande, tunapeana mchele na mahindi. Unajua huku kuna kuanga na baridi sana, so wakati mvua inanyesha huku kuna kuanga na baridi sana.